Leo nimekaribishwa na jumuiya ya kina mama wafanyakazi wa taasisi hii ya MOI kuwa mgeni rasmi katika kuelekea kilele cha siku ya wanawake duniani. Wameniambia kwamba wamechangishana, wamefikisha shilingi milioni 4, zaidi ya milioni 4. Kwa hiyo wamenunua zawadi mbalimbali kwa ajili ya kwenda kuwasaidia watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi ambao tuko nao, ambao ni wagonjwa wetu, ambao ni wagonjwa wao. Sasa hii inaonyesha jinsi gani wana upendo kwa wagonjwa wao. Vile vile zawadi zingine wameniambia watapeleka kwa watoto wale wanaosumbuliwa na saratani kansa ambao wanawalazwa katika hospitali ya taifa Muhimbili. Kwa hiyo vile vile nao vile vile pamoja wako kule, lakini bado ni wagonjwa wetu na hawa ni wafanyakazi wa hospitali. Kwa hiyo najisikia faraja kwamba wanawapenda wagonjwa, na ndio swala kubwa ambalo tunalitaka wafanyakazi wa sekta za afya, madaktari, wauguzi na watu wote wawe na upendo kwa wagonjwa wao. Hiyo ndio itakayopeleka katika kuboresha huduma za afya hapa nchini.
Kwa kweli tunatakiwa tuwe na moyo wa huruma, moyo wa kusamehe, moyo wa kujitoa na kuwatembelea wale wahitaji. Hata kama huna kitu, kaa na mtu msikilize, mfariji. Faraja yako itakuwa ina maana sana kwa huyo mhitaji.
Wito wangu kwa watu wengine kama wakina mama, kwa sababu tunatambua uwepo wa wanawake duniani, tunawashauri kwamba kwa kile kidogo wanachokipata sio vibaya kujitolea kwa wasiojiweza, kwa sababu sisi wanawake siku zote ni tunajua moto wetu ni mkubwa, ni kutamani kusaidia na watu wengine ambao hawajiwezi, kwa sababu sisi ni kama mama ni jeshi kubwa.
Wanawake wote tujiunge.